Ad-dafnu wa tawabi'uhu, mazishi yani kuzika na yale yanayoambatana nayo, bid'a za mambo hayo. Anasema rahimahullah, bid'a ya 80, dhabhu aljamus inda wusuli aljinaza ila almaqbara qabla dafniha wa tafriqi al-lahmi ala man hadar. Dhabhu aljamus, kuchinja nyati. Jamus, nyati. Nyati ndio buffalo, na yule mbogo ni nani? Mbogo na nyati ni vitu viwili tofauti. Mbogo Binsef, mbogo na nyati wana tofauti? Hujui? Esh? Kiboko. Nyati ni nyati, ng'ombe pori. Ahsant, ndio huyu jamus, ng'ombe, nyati. Dhabhul jamus, kuchinja nyati, inda wusuli aljinazati ila almaqbara, wakati wa kufika kwa jeneza makaburini, kabla dafniha, kabla ya kuzika, kumzika yule mayit. Wa tafriqi lahmi ala man hadar, kisha kugawa nyama kwa wale waliohudhuria. Bid'a hii huenda yafanyika huko bara Hindi, lakini huko kwetu kwamba kila msiba watu wachinje nyati, tampata wapi nyati huyo? Wako wapi TANAPA wakati huo? Wizara ya utalii na nini itakuwa iko wapi wakati huo? Dhabhul jamus, almuhimu ni bid'a kuchinja jamus. Jamus wingi wa jawamis, jawamis nyati. Dhabhul jamus, kumchinja jamus, inda wusuli aljinaza ila almaqbara, wakati wa kufika jeneza makaburini, kabla dafniha, kabla ya kumzika mwenye jeneza hilo, wa tafriqi ala man hadar, na kugawa nyama kwa wale waliohudhuria pale. Kila aliyekwenda kuzika anapewa nyama ya nyati. Haya ni katika mambo ya bid'a. Bid'a 81, wad'u dami dhabiha, kuweka damu ya mnyama aliyechinjwa. Adhabiha ni aliyechinjwa, allati dhubihat, aliyechinjwa, inda khuruji aljinazati min ad-dar, wakati wa kutolewa jeneza kutoka katika nyumba, fi qabri almayit, ikawekwa damu hiyo ya mnyama aliyechinjwa katika kaburi la mayit. Wako watu wanafanya hayo, hili nalo ni jambo la bid'a. Bid'a 82, adhikru haula sariri almayit qabla dafnihi. Adhikr, kuleta nyiradi na adhkari, haula sariri almayit, pembezoni mwa kitanda cha mayit, qabla dafnihi, kabla ya kumzika kwake. Wakawa wamezunguka wanafanya adhkari hapo. Bid'a hiyo. Bid'a 83, al-adhanu inda idkhali almayit fi qabrihi, kuadhini wakati wa kumwingiza maiti kwenye kaburi lake. Wako watu wanaadhini na kuna watu wanaqimu, tofauti. Kuna wengine wanaadhini, kuna wengine wanaqimu. Wanaoqimu wanasema sisi tunaqimu kwa sababu ile siku aliyokuja duniani aliadhiniwa. Sasa hii siku ambayo kwamba anarudi sasa kwenye maisha mengine ya barzakh, tunamfanyia iqama. Kule tulimwadhinia alipozaliwa, hapa tunamfanyia iqama. Wanaoqimu kwenye makaburi Kadiria, wale Kadiria wanadhikiri au wanaadhina au wanaqimu? Nani akashashuhudia mazishi ya Kadiria? Watu wa dhikri wale. Mmoja katika mawili, ima wanaadhini au wanaqimu. Nani amehudhuria? Hakuna aliyehudhuria mazishi ya bid'a, alhamdulillah.
Na je, suala la kumwadhinia mtoto likoje? Lipo? Lipo kisheria? Halipo kisheria. Imekuja hadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwadhinia Hassan na Hussein. Amemwadhinia alipozaliwa, akaja kwenye sikio akamwadhinia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hili halina dalili, ni bid'a. Sheikh Albani anasema ni bid'a rahimahullah. Kwa hiyo kuadhini au kukimu wakati wa kumuingiza maiti kwenye kaburi lake ni bid'a. Bid'a 84, inzalu almaiti fil qabri min qibali ra'si alqabri, kumuingiza maiti kaburini kupitia usawa wa kichwa cha kaburi. Kaburi hili la pembe nne limeelekea kibla. Kibla ni huku kwangu mimi. Wao wanamuingizia maiti huku, wanamuingizia maiti upande wa kulia, kuliani mwa kaburi wanamuingiza, manake watanguliza miguu, alafu miguu ya huku, kichwa kitaishi hapa. Wakati sunna ni kumuingiza kwa upande wa kushoto, kushoto wa kaburi, na kinaanza kuingia kichwa, usawa wa kichwa, chapokelewa kichwa kinavutwa, anavutwa maiti mpaka afike mwisho. Dhahir ndiyo sunna. Hawa wakakhalifu sunna. Bid'a 85, ja'alu shay'in min turbati al-Husayn alayhi salam مع الميت عند إنزاله في القبر لأنها أمان من كل خوف. Kujalia, yani kuweka, kujalia kwa kuweka sehemu ya mchanga wa Hussein alayhi salam pamoja na maiti inda inzalihi, wakati wa kumshusha kwake, fil qabri, katika kaburi. Kwa tunamuingiza maiti na tunamwagia mchanga wa Hussein wa Karbala, liannaha amanu min kulli khawf, kwa sababu mchanga wake huo ni amani kutokamana na kila hofu atakayokuwa nayo huyu maiti. Kwa maana maiti huyu hatakuwa na wasiwasi. Kwa nini? Ameingizwa kaburini pamoja na mchanga wa Hussein. Haya ni madai ya Mashia. Kadha zama fi miftah al-karama wala karamata lah. Bid'a 86, farshu ar-ramli tahta al-mayt lighairi darura. Farshu ar-ramli, kumwaga changarawe, tahta al-mayt, chini ya mait katika kaburi, lighairi dharura, pasina dharura yoyote. Bid'a 87, ja'alul wisadati au nahwiha tahta ra's al-mayt fi al-qabri, kuweka mto wa kulalia mchago au mfano wake chini ya kichwa cha maiti katika kaburi. Hilo nalo ni bid'a. Bid'a 88, rashu ma'i alwardi ala almaiti fi qabri, kurashia rashia, rasha rasha, rashu, kurashia kurashia, rashu ma'i alward, kurashia maji ya uwaridi, marashi. Marashi yatengenezwa na maji ya uwaridi. Rashu ma'i alward, kurashia rashia marashi, ala almaiti fi qabri, kwa maiti akiwa ndani ya kaburi lake. Haya katika bid'a. Bid'a 89, ihalatu alhadirina turaba, kumwaga mchanga waliohudhuria hapo, bidhuhuri alakuf mustarji'in, wakiwa wameuchukua ule mchanga na kuweka juu ya migongo ya viganja. Hiki ni kiganja, mgongo wake ni huu, huu ni mgongo wa kiganja, dhahar alkaf. Kwa hiyo wanaweka mchanga hapa, mchanga hapa, wanatupia kwenye kaburi huku wakisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mustarji'in, hali ya kuwa wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwenye hashia anasema hii ni madhhabu ya Shia Imamia Ja'fariya, kama ilivyokuja kwenye kitabu chao Batil Miftah al-Karama. Wakaannahum aradu bihadhihi sura, na kana kwamba mashia kwa sura hii walitaka mukhalafata ahli sunna, kwenda kinyume na ahli sunna ambao wanamwaga mchanga kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam bibatinil kaf, kama kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kana sallallahu alaihi wasallam yahthu bibatinil kaffain. Kwa Mtume anaweka mchanga kwenye tumbo la kiganja, tumbo la kiganja, anachukua mchanga Anatupia. Sasa wao wakataka kwenda kinyume na ahlu sunna, wakaweka juu ya kiganja badala ya kuweka kwenye tumbo la kiganja. Bid'a nayo hiyo. Bid'a ya 90, qira'atu minha khalaqnakum, kusoma aya minha khalaqnakum fil haswati alula, katika ule mwago wa kwanza. Ule mwago wa kwanza unapomwaga, wao wanasema minha khalaqnakum. Naam. Wafiha nu'idukum, na wanasema hii wafiha nu'idukum fi thaniya, katika mwago wa pili unapomwaga na kurusha mchanga. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na wanasoma kipande hiki cha aya katika ule mwago wa tatu. Kwa hiyo wa kwanza wakirusha wanasema minha khalaqnakum. Hata ahlu sunna wanachukua baadhi watu wa bid'a, sio ahlu sunna, ahlu sunna sio watu wa bid'a, yani wanaojinasibu na sunna wanachukua wanarusha mrusho wa pili, fiha nu'idukum, mrusho wa tatu minha nukhrijukum taratan ukhra. Hii ni bid'a. Bid'a 91, alqawlu fil haswati alula, kusema katika haswa ya kwanza, kurusha mchanga kaburini, mrusho wa kwanza bismillah. Wa fi thania, na katika mrusho wa pili almulku lillah, ufalme ni wa Allah. Wa fi thalitha, na katika mrusho wa tatu alqudra lillah, uwezo ni wa Allah. Wa fi rabi'a, na katika mrusho wa nne alizza lillah, nguvu ni za Allah. Wa fi khamisa, na katika watano alafu walghufranu lillah, msamaha na usamehevu, vyote hivyo ni vya Allah. Wa fi sadisa, na katika mrusho wa sita arrahma lillah, rahma na huruma ni za Allah. Thumma yaqra'u fi sabi'a qawlahu ta'ala, kisha katika mrusho wa tatu wanaporusha mchanga husema kauli yake Allah, kullu man 'alayha fan, kila kilichopo juu ya ardhi hii ni chenye kutoweka. Wayaqra'u qawlahu ta'ala, na husoma pia kauli yake Allah, minha khalaqnakum, kutokamana na ardhi hii tumekuumbeni. Bid'a hiyo. Bid'a 92, qira'atu sab'i suwar, kusoma sura saba. Ya kwanza al-Fatiha, ya pili wal mu'awwidhatayn, rabbil falaq na rabbin nas, wal ikhlas na suratul ikhlas. Wa idha jaa nasrullah, pia wanasoma idha jaa nasrullah. Wa qul ya ayyuhal kafirun, pia husoma inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa hadha ad-du'a, na wanaisoma dua hii, Allahumma inni as'aluka bismika al-azim, ewe Allah nakuomba kwa jina lako tukufu. Wa as'aluka bismika alladhi huwa qiwamuddin, na nakuomba kwa jina lako ambalo kwamba ndiyo linalosimamisha dini. Wa as'aluka wa as'aluka wa as'aluka wa as'aluka bismika alladhi idha su'ilta bihi a'taita. Kuna maneno hapo Sheikh ameyakata. Wa as'aluka dash dash, wa as'aluka dash dash, wa as'aluka dash dash, wa as'aluka bismika alladhi idha su'ilta bihi, na nakuomba kupitia jina lako ambalo ukiombwa kwalo a'taita, unatoa. Wa idha du'ita bihi, na ukiombwa kwa jina hilo ajabta, huitika. Rabba Jibrail, ewe Mola wa Jibril, wa Mikail, na Mikala, wa Israfil, na Israfil, wa Izrail, hapo maandika wa Uzrail, wa Izrail, hapo jina la Izrail alikuthibiti katika kitabu wala sunna. Kullu dhalika inda dafni almayt, wanayasema yote haya wakati wa kumzika maiti. Kwa kipindi harakati za kumzika zinaendelea, watu wasoma al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ikimalizika hiyo qul a'udhu birabbin nas malikin nas. Na haya tunayaona sisi kwa watu wa bid'a, wana visomo somo kipindi pale watu wanazika, visomo vinaendelea mpaka watu wamalize kuzika, ndipo wanapokuja msoma talakini. Tumeshashuhudia haya. Bid'a 93, qira'atu fatihati alkitab, kusoma suratul Fatiha inda ra'si almayt, usawa wa kichwa cha marehemu. Wa fatihati albaqara, na mwanzoni mwa suratul Baqara, inda rijlaihi, aya za mwanzo za suratul Baqara, usawa wa miguu ya marehemu kwenye kaburi. Kichwani yasoma Fatiha, miguuni zasomwa aya za mwanzo mwanzo za suratul Baqara, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, na mfano aya hizo. Bid'a 94, anasema rahimahullah, Qira'atu alqur'ani 'inda ihalati at-turabi 'ala al-mayit, kusoma Qur'ani wakati wa kumwagia mchanga mayit. Kumwaga mchanga, tushamweka mayit tunamwaga mchanga. Wako watu wanasoma Qur'ani, bid'a. Bid'a 95, talqinu al-mayit, kumlaqinisha talqin mayit, hili nalo ni bid'a. Rejea kwenye Subulus Salam, Subulus Salam ni al-Imam As-San'ani. Al-Imam As-San'ani kwenye Subulus Salam akiwa anasherehesha zile hadith, kuna maneno aliyasema juu ya hadith iliyotajwa kwenye Bulugh na Al-Hafidh kutoka kwa Damra ibn Habib radhiyallahu anhu, ahad at-tabi'in qal, ambaye ni mmoja wa matabi'in amesema, kanu, walikuwa, akiwa kusudia masahaba, yastahibuna, wanapendezwa na wanaonelea, idha suwiya ala almayiti qabruhu, pale maiti anapomwagiwa mchanga kwenye kaburi lake likawa limeshasawazishwa sawa, wansarafa an-nasu anhu, watu wakawa wameshamaliza kuzika, yani kumfukia na kuliweka sawa kaburi lake, an yuqala inda qabri, walikuwa wakionelea ni mustahab yasemwe haya maneno katika kaburi lake, ya fulan qul la ilaha illa Allah thalathu marrat, ewe fulani sema la ilaha illa Allah, ewe fulani sema la ilaha illa Allah, ewe fulani sema la ilaha illa Allah mara tatu. Qul rabbi Allah, sema mola wangu ni Allah, wa dini ya alislam, na dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammadu, na nabii wangu ni Muhammad. Hadithi hii rawahu Sa'id ibn Mansur mawqufa, ameipokea Sa'id ibn Mansur ambayo ni mawquf. Akasema al-Imam As-San'ani, walitabarani nahwuhu, na anayo al-Imam at-Tabarani hadithi mfano wake, min hadithi Abi Umama marfu'an mutawwala, kutoka katika hadithi ya Abu Umama ndefu iliyorufaishwa, imekuja kwa lafzi isemayo an Abi Umama, kutoka kwa Abu Umama amesema Abu Umama radhiyallahu anhu, idha ana mitu, mimi nitakapokufa, fasna'u bi kama amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nasna'a bimautana, mimi Abu Umama nikifa nifanyieni kama yale ambayo alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama tuyafanye kwa wafu wetu. Amarana Rasulullah, anasema sahaba huyo, alituamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema, idha mata ahadun min ikhwanikum fasawaytum at-turaba ala qabrihi, atakapokufa yeyote katika ndugu zenu Waislamu mkamwagia mchanga juu ya kaburi lake mkamaliza, falyakum ahadukum ala ra'si qabrihi, asimame mmoja wenu usawa wa kichwa cha marehemu katika kaburi lake. Thumma liyaqul, na haya ndio tunayoona sisi wale wanaosoma talakini wanakaa usawa wa kichwa. Thumma liyaqul, kisha aseme, ya fulan ibna fulana, ewe fulani mtoto wa fulani. Fulani yule anatajwa mama yake, anaitwa kwa ubini wa mama yake. Ya Hasan ibni Mwajuma mfano, ya Musa ibni Sauda. Fa innahu yasma'uhu, akimwita hivyo kwa ubini wa mama yake, kupitia mama yake atamsikia, yani maiti atamsikia huyo aliye juu. Akimsikia sasa, faliyakul, aseme huyo aliyekuwa juu usawa wa kichwa cha marehemu, udhkur ma kunta alayhi fi dunya min shahadati an la ilaha illa Allah, kumbuka yale uliyokuwa nayo duniani, miongoni mwayo ni kule kushahadia kwako kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Kumbuka haya. Wa annaka radita billahi rabba, kumbuka kwamba wewe huko duniani uliridhia kwamba mola ni Allah, wa bilislami dina, na kwamba dini yako wewe ni Uislamu, Wa Muhammadin nabiyya, na Muhammad ndiye nabii. Wa bilqur'ani imama, na kwamba Qur'ani ndiyo imamu wako. Fa inna munkaran wa nakir ya'khudhu kullu wahidin minhuma biyadi sahibihi. Akisemeshwa haya maneno na huyu msoma talakini, Munkara wa Nakiri kule kaburini, kila mmoja anashika mkono wa mwenzake. Munkar anashika mkono wa Nakiri, kisha anasema kumwambia mwenzake Nakir, Munkar Nakir. Munkar anamwambia Nakir mwenzake, intaliq bina, tuondoke zetu, ma yuqiduna inda man luqina hujjatahu, kipi kinatubakisha hapa kwa yule ambaye ameshalakinishwa. Kulakinishwa yani kutakikana kusoma mtu na wewe usome kwa baada yake, ndio maana talqin. Kama vile tunavyowasomesha watoto wadogo, alif, nasema alif ba ba, hii ni talqin, sawa. Kwa hiyo Munkar anamwambia Nakiri, twasubiri nini hapa kwa ambaye tayari ameshalakinishwa hoja zake? Twende zetu. Jambo likiwa hivi, kuna haja ya kusali? Kuna haja ya kufunga? Kuna haja ya kuacha kunywa pombe? Sababu nikifa na nikaacha pesa hizi za msoma talakini, atake asitake atanisomea tu. Kuna shilingi ngapi? Kuna 500,000 hapa zimewekwa, marehemu kaacha 500,000. Nitasomewa na nitasikia, na malaika wale wakisikia naambiwa yale wataambizana, tusubiri nini bwana hapa kwa ambaye tayari ameshalakinishwa hoja zake, twenzetu. Wataondoka zao. Na mimi sikuswali, sikutoa zaka, sikufunga Ramadhani, sikuhiji na uwezo wa kadha na vitu kama hivyo. Bila shaka ni batil. Faqala rajulun, bwana mmoja wa kisahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, fa in lam ya'rif umma, huyu msoma talakini kama hamjui mama wa huyu marehemu, ni mtu tu alikuja kikazi akagongwa na gari huko, lakini alhamdulillah tumemwona ana sijda. Kwa hiyo Waislamu wakasema, jamani, mchukueni huyo, mchukueni Muislamu mwenzenu. Tukamtoa mochwari tukampeleka kwenda kumzika. Simjui mama yake sasa mimi, ni mtu baki alikuja tu kikazi. Sahaba anauliza, ya Rasulullah, fa in lam ya'rif umma, kama hatomjua mama yake itakuwaje hapo? Qal, akasema yunsibuhu ila ummi, amnasibishe kwa mama yake Hawa, mama yake Hawa mke wa Adam, upe mama yake huyo, amnasibishe kwa Hawa. Ya Juma ibn Hawa, amsema hivyo, ya fulan ibn Hawa. Hadithi hiyo. Lakini al-Imam San'ani mwisho alitaja maelezo, mwisho akasema ويتحصل من كلام أئمة التحقيق أنه حديث ضعيف والعمل به بدعة ولا يغتر بكثرة من يفعله. Anasema ويتحصل من كلام أئمة التحقيق, na tahsili ya maneno yaliyopatikana kutoka kwa maimamu wa hakiki, annahu hadithun dhaif, kwamba hii ni hadithi dhaifu, haikuthibiti. Wal amalu bihi bid'a, na kuifanyia kazi hadithi hii dhaifu ni bid'a. Wala yughtarra bikathrati man yaf'aluhu, na wala watu wasije wakaghurika wakadanganyika kwa sababu ya wingi wa wanaoyafanya haya, msighurike nao. Hii ni nasiha ya al-Imam As-San'ani. Tumeelewana vizuri eh? Usikwaze. Kwa hiyo hata hawa watu talakini huenda, wallahu a'lam, walidhani hii hadithi ni sahihi, wakaifanyia kazi, wakatengeneza kitabu chao talakini kile, ya fulani bin fulan alana yatika almalakani alkarimani almuwakkalani fala yufza'aka wala yurhibaka, ewe fulani bin fulani, sasa hivi watakujia malaika wawili waliowakilishwa na Allah, watukufu wawili, fala yufzi'aka wala yurhibaka, wasikutie fadhaa ya moyo wala wasikutishe, fa innahuma khalqun min khalqillah, kwani hao ni viumbe tu miongoni mwa viumbe wa Allah, usiwahofu. Maiti atolewa wasiwasi. Mtume akasemaje? Wanatisha, shadida al-intihar, Sauti yao kali, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, weusi, macho yao yamekwenda kwenye rangi ya ubuluu. Wewe mwambie wewe usiogope, lau akitoka tu mmoja katika wale malaika, huyo anamwambia mwenzake asiogope, yeye ndo wa kwanza kutoka raba. Usiogope, ni viumbe tu hao. Watu wa bid'a wala matatizo kabisa. Na wameghurika pia na maneno ya Ibn Hajar Al-Haytami Al-Shafi'i katika At-Tuhfa. Anasemaje Ibn Hajar Al-Haytami? Anasema wayustahabu talqinu balighin aqilin au majnunin sabaqa lahu taklifun walau shahida. Maneno hayo Ibn Hajar huenda pia yamewaghuri. Na ni sunna kumlakinisha maiti balighin, aliyebaligh, aqilin, aliyekuwa na akili timamu duniani, au majnunin, au mwenda wazimu pia, lakin sabaqa lahu taklif, ambaye aliwahi kukalifishwa na sharia. Mwenda wazimu ulimjia muda fulani tu, lakini alikuwa na shughuli zake huyu marehemu. Walau shahida, hata kama huyo aliyekufa atakuwa ni shahidi, amekufa katika mapambano, yafaa pia kumlakinisha talqin. Sisi tunasema la, kwani aliyekufa shahidi kwenye vita anahojiwa? Anahojiwa? Aliyekufa kwenye jihadi hahoji, hana maswali kwenye kaburi. Aliyekufa kwenye mapambano ya jihadi ya kisharia haulizwi na munkara wa nakir. Ana ofa yake maalum. Mtume anasema sallam, kafa bibariqati saifi ala ra'sihi fitna, ule mng'ao wa mapanga kule vitani juu ya kichwa chake umetosha kuwa ni mtihani wake huyu marehemu. Huku tena hana maswali wala hana mtihani kwenye kaburi. Tosha panga lile alilopigwa hapa, mkuki aliochomwa nao kadha, bunduki aliyopigwa nao kadha, bomu alilolipuliwa nalo, imetosha ile kwake kuwa ni mtihani. Hana mtihani wa makaburini, shahidi. Lakini Ibn Hajar al-Haytami anasema yustahab kama iqtadahu itlaquhum ba'da tamam ad-dafn likhabarin fihi, kwa ushahidi wa hadithi iliyokuja katika hilo. Anasema kama kuna hadithi Ibn Hajar anasema wadha'fuhu, na anajua kama ni dhaifu ile hadithi, anasema wadha'fuhu, na udhaifu wake ile hadithi, u'tudida bishawahida ala annahu min alfadail, umepata nguvu ule udhaifu wake, u'tudida bishawahida, umepata nguvu kupitia hadithi nyingine zikaitia nguvu ile hadithi dhaifu ikapanda daraja, ala annahu min alfadail, na kwamba pia hadithi hiyo inataja fadailul a'mali. Fandafaa qawlu Ibn Abdissalam, hivyo ikawa imeanguka kauli ya Ibn Abdissalam ambaye ni Al-Izz bin Abdissalam Ash-Shafi'i pia huyo aliyesema kwamba talqin ni bid'a. Kwa Mashafi pia wamesema talqin bid'a, kinyume na Ibn Hajar Al-Haytami. Al-Izz bin Abdissalam amehukumu kwamba talqin ni bid'a, na yeye ni mshafi wa kimadhehebu. Na kadhalika al-Imam San'ani wanamtumia mashafi kwenye vitabu vyake Subulus Salam, na yeye pia akasema ni bid'a. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani, na maneno hayo utayapata kwenye silsila al-ahadith as-sahiha mjalladi wa kwanza ukurasa wa 838, as-sahiha ya al-Imam al-Albani, akiwa anamshambulia hapa Ibn Hajar, anasema kalla, si kweli, si kweli alivyosema Ibn Hajar. Fa inna ash-shawahid al-mushara ilaiha, kwani hizo shawahidi ambazo zimeashiriwa hapo, la tasluhu lishahada, hazifai kutoa ushahidi mpaka shawahidi hizo zikaifanya hii hadithi kwamba imepanda daraja. Si kweli. Liannaha, kwa sababu hizo shawahidi mawqufatun wa maqtu'at, ni mawqufat, ima ni mawquf au maqtu', dhaif, mbovu, hazifai kuwa ni shawahid za kulitilia nguvu hili jambo. Kwa hiyo inabaki kwamba talqin ni jambo la bid'a, wamelikataa ahlul ilm, amelikataa al-Imam as-San'ani, amelikataa al-Imam al-Izz bin Abd as-Salam, Na wengineo katika wanawazuoni wa ahli sunnati. Pia amelikataa al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i. Al-Imam an-Nawawi kasema ni bid'a, haikusihi hadithi.